Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Saseni, welcome back to our show. I'm Susan Chairlady.
Hi guys, welcome back to our show. I'm the Ivano TV.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Yeah, so guys, leo tuko hapa kuongelelea about leader wa Gen Z anaitwa Morara David Kebaso. Tuliweza kuona venye Morara aliweza kufanyiwa pale Bomas guys, one day ago, na leo Morara ameweza kutoka hospitali guys, na pale akitoa speech tukaona huyo jamaa ameumizwa kabisa kabisa kabisa, hata hangeweza kutembea na hangeweza kuongea kutokana na zile vita aliweza kuchapwa pale Bomas. Morara ni mtu walikuwa wameenda Bomas like kuongea, akijua ameenda pale na marafiki zake, but ika turn out that alikuwa ameenda na wasaliti ambao waliweza kumsaliti, akapigwa vibaya hadi akaumizwa, na ndo tukaona leo tukuja hapa tuongelelee kidogo hiyo jambo. Karibuni.
Yeah, so guys, the reason as to why we are here ndio hiyo yenye Chairlady Susan ameweza kusema. Na this is the high time you guys, you should know your real friends. Na ukiangalia pale Bomas of Kenya, it's like Kebaso Morara, he was the target. You guys, muniambie ni kwa nini before Kebaso afike hakukukuwa na vurugu. Lakini wakati ambao alifika, na hii story tutakuwa tunaibase between Morara Kebaso and Kasmuel Mcoure. You guys, ukiangalia pale, ukijaribu kuweigh hii kitu, Kasmuel Mcoure, he was allowed to enter the Bomas of Kenya. He was allowed to give out the speech. Lakini wakati ambao Kebaso Morara alifika pale guys, ilikuwa ni uchungu sana. Yeye hakuchokoza mtu, yeye si eti aliambiwa kitu akakataa kusikia. Yeye ni Mkenya, ako na right ya kwenda pale juu kila mtu si alikuwa allowed kwenda huko. So mimi guys, ile kitu yenye niliona hapo nilisikia tu vibaya. Yes, hata kama Kebaso Morara amekosea mtu, that was not allowed. Alafu kuna ile clip yenye iko excluded, yenye media they were not allowed to take the video. Kuna clip yenye hamkuonyeshwa. Hata najua watu hawajui kama Kebaso, hey, huyo jamaa alipigwa guys, mimi I was there. Alipigwa. Na sasa nikashindwa, kwani Kebaso Morara kwa nini walikataa akiingia ndani? Mbona si wangeacha tu aingie ndani alafu aende atoe speech yake? Imagine, of all Kenyans, we have 55 billions in Kenya. Ni billions ama ni ngapi? Of all people wenye walienda huko Bomas of Kenya, only Kebaso Morara, yeye ndio alikatazwa kuingia ndani, yeye ndio alikatazwa kutoa maoni. Why? Hiyo ni kitu ambayo inataka kufuatiliwa. Juu guys, ukiangalia pale Kebaso alikuwa anarushiwa, anapigwa na zile viti zilikuwa pale Bomas of Kenya. Lakini sasa nikajiuliza, hawa watu were they hired ama kulienda aje? And again, mimi niliona Kebaso Morara alikuwa na security, kwani kulienda aje? And again, mimi ni hii story niko 50-50. Kama ningekuwa Morara singeenda na ile gari yangu. Hata mi I thank God juu hao magoons hawakuharibu gari ya Morara. Sasa mimi Wakenya nataka muniambie, yani hii grudge ni grudge ilikuwa na watu ama ilikuwa aje? Ama kuna mtu alisema Morara Kebaso asiingie hapo? Muniambie kwa nini? Is he not a Kenyan? I understand in Kenya, as long as you are Kenyan by registration, by birth, you are allowed, there is this freedom of speech. Everyone is allowed to talk. Sasa mbona walikataza Kebaso wakamchapa? Kebaso hakukosea mtu, eh? Walimchapa guys, walimfinya.
Nyinyi hamwezi elewa na hii kitu. Saa hii hata ametoka OC. Hata kutembea ni shida guys, ni kama walimfinya huko private part. Ukiangalia pale hata Kebaso haongei, yeye amenyamaza tu. Yaani Kebaso ameanza mateso, ameanza na ukiangalia guys, kuna side mbili. Kuna wale wa Kebaso Morara na kuna wengine hawamtaki. Yaani watu wanaongea vibaya, watu wanaongea vibaya. Mimi hata sijui juu nasikia anaitisha uprezo 2027, sijui sasa itakuwa aje, lakini mimi niliogopa marafiki. Juu nataka kuniambia mlikaa hapo, juu mimi nilikaa hapo nikaona tu vita. Juu mimi singeweza kwenda kudefend huyu jamaa Kebaso, lakini Wakenya walikuwa hapo wakimwangalia akipigwa. My friend, watu, mimi nilikuwa Bomas of Kenya. Ni kama machokoro waliokotwa tu wakapelekwa huko, wakaambiwa pigeni watu, fanyeni hivi, tutawapea pesa. Huko si mchezo my friends. Mwenye alikuwa ameenda kuvote, he was not given the chance guys. Huko ni corruption tupu. Wacheni tu tugoje tu Tuesday vile huko watu wataamua. So mimi niko na hayo tu.
Yeah, thank you so much. Thank you so much, Vano. Thank you so much, Susan Elian. Ni huzuni kabisa kabisa guys, kulingana na kitu ambacho kimefanyikia Morara Kebaso. Ni dhahiri kwamba wale waliotekeleza hicho kitenda walikuwa na nia ya kumuua huyu kijana, kwa sababu huyu kijana kwa muda huo mdogo ambao amekuwa aki-expose government, amependwa na Wakenya, amependwa na wananchi, kwa sababu alipoenda kwa kina Ruto kwa backyard yake, zile development zenye hao watu wamefanya, my friend, wacha nikuambie, these people they are thieves. Hao watu ni wezi wakubwa sana, ni waizi wakubwa, kwa sababu ukiangalia kuna governor huko hivyo kwa hiyo county ya kina Ruto anatengenezewa nyumba ya 78 million. Hiyo ni pesa ambayo huwa inatoka kwa budget ya wakazi wa hiyo area, lakini sasa unaona badala itumike kufanya development ya hiyo area, ni governor anatengenezewa nyumba, na atengenezewi nyumba ati yenye atakuwa anaishi, alafu wakati wa kumaliza miaka 5 ati governor mwingine mwenye atachagua aishi. Hapana, hii ni nyumba yake. Hizo ni zile benefits ambazo wanapata kwa hii government. So Kebaso amekuwa akiexpose hawa watu na hawa watu hawampendi hata kidogo, unaona, kwa sababu lengo yao ni kuiba na kujitajirisha, hawataki kujali kuhusu raia, unaona. So hata hii mambo ya public participation ya kumtoa Gachagua kwa madaraka, it was like something yenye ilikuwa tu imepangwa ya kufunga watu macho, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa ni project ya serikali. So wale watu wengi walikuwa pale ni watu walikuwa wamelipwa wakuje waseme Gachagua must go. Lakini ukiangalia Gachagua anaulizwa nini? Gachagua si ati alipewa kazi by mistake. No, Gachagua ni mtu ambaye aliweza kukampeinia Ruto mpaka akasababisha Ruto akapata kura nyingi sana kwa mlima. Unaona? So yeye kushikana na Gachagua ndio ilisababisha yeye saa hii ni president. So hata kama huyu Gachagua ni bongolala, hata kama ni goigoi, hata kama ashikanishi vitu, itabidi tu amvumilie kwa hii muda yote yenye ambayo walichaguliwa, sababu ni miaka 5. After miaka 5 yeye ndiye atadecide kama atachagua kiongozi mwingine, lakini hii miaka 5 ni lazima akubali kufanya kazi na Rigathi Gachagua. Unaona? Kwa sisi Rigathi Gachagua si hatumtaki, hatuna haja na yeye. Huyu jamaa wakati wa maandamano alikuwa anapiga vijana, alikuwa anaambia polisi ua kabisa, piga risasi. Hiyo ni kitu yenye ilifanya mpaka Koome akafutwa kazi kwa sababu ya kuua vijana. Aliua vijana wengi sana sababu ya hiyo maandamano. Na Rigathi Gachagua naye ni mjinga, alikuwa anawachiwa nchi, akienda wakati Ruto anaenda ng'ambo, anamwachia nchi, yeye anatuma goons wanaenda wanavamia shamba ya Uhuru Kenyatta, wanapora vitu zake, na yeye ndio amebaki Kenya, yeye ndio ameshikilia nchi. Lakini ilikuwa ni setup, unaona?
So huyu Gachagua zile vitu alifanyia watu wa mlima, zile vitu zenye alifanyia watu, watu hawezi mtaka na watu wana haja na yeye. Watu wenye wako na haja na huyu Ruto ashuke kwa sababu wamechoka na yeye. Unaona? Wanataka dereva plus makanga ashuke. So wakati Malala alifika pale, alikuwa anajua ile ni setup tu ya kudanganya Wakenya kwamba kuna public participation, unaona? Lakini yeye alikuja pale kuvuruga ndio hiyo kitu isiendelee, unaona? Of which alirepresent sisi. Lakini kuna ng'ombe ingine hapa inaitwa Kasamueli, sijui kaskazini mashariki. Huyu kijana, wacha nikuambie, yeye sasa saa hii ndio sasa hivi anaongelelewa Kenya. Huyu kijana alikuwa anajua vizuri anapendwa, na yeye ndio Gen Z mwenye ambaye alikuwa amebaki bila kununuliwa. Badala ashikane na Wakenya, hata kama ni njaa inamsumbua, akuje tu aseme hana pesa achangiwe, na angechangiwa kwa sababu yeye ni mali ya Wakenya, yeye ni mali ya youth. Unaona, yeye ndio mtu ambaye walikuwa wameona ya kwamba Tom Mboya amekuja kupitia yeye, lakini wakati alionekana na Osoro kwa hoteli wakikula bata, walijua huyu jamaa kuna bahasha ameletewa na kuna mahali ameletewa assign na kuna amepromisiwa vitu mingi sana. So wakati watu walishangaa kuona huyu jamaa amepewa security na government, anapitishwa mlango ya nyuma mpaka anapigwa hug na maoppressors, anapigwa hug na wasaliti, maaskari, majeshi wanamkaribisha. Kijana anaenda nakaa na VIP, na wakati anaenda kuongea, badala aseme wote waende, anasema Rigathi aende. Tangu lini Rigathi akatesa watu? Tangu lini? Mtu mwenye anaumiza Wakenya si Rigathi, ni Ruto. Lakini yeye ameonelea akuje kuambia watu Rigathi aende. Tangu lini? Hakuna siku tushaikaa chini, hakuna siku nishaiona Gen Z wamekaa chini wakasema wafukuze Rigathi. Rigathi, my friend, hata ukiangalia alianza kufinywa, alianza kuumizwa kitambo tangu Raila aingie kwa kiti. Sasa hii Raila amekaa kwa hii serikali muda upi? Hiyo muda yote Rigathi hajakuwa hata akitembea na Ruto, amekuwa amefinyiliwa, hata mikutano haitwangwi. Sasa ni nini itasababisha tuseme ati aende? Na ili hali yeye alitupa huko nje. The same way kiboko yenye ilitumika kupiga Ruto wakati wa Uhuru Kenyatta, wakati Uhuru Kenyatta alishikana na Raila, the way Ruto alikuwa anaumizwa ndivyo zaidi Rigathi Gachagua anaumizwa. Sasa mtu mwenye anaumizwa utakuja tena useme aende aje? Ruto wakati alikuwa anaumizwa, si alikuwa anakuja kwa kanisa analia machozi, analia, anasema uwa watu, ni uwe mimi lakini usiguze watoto wangu. Si alikuwa anakuja analia akisema hivyo? Na watu wanampatia sympathy votes, watu wanamhurumia mpaka watu wakaamua kumchagua. Lakini venye anafanyia Rigathi Gachagua inaonyesha dhahiri kwamba zile kura zenye watu walipiga huko hivyo Mount Kenya hazikuhesabiwa. Huenda ikawa Ruto alitumia pesa kupata hiyo kiti, kwa sababu kama ni kura kabisa kabisa alitumia na ama walipiga na akapata, afai kutesa Rigathi Gachagua. Na and to those people ambao waliweza kupiga huyu jamaa wetu Kebaso, nimeona baadhi yao wameweza kutafutwa na Gen Z, wamepigwa, wengine wako hospitali wamepigwa sana. Wengine wanatoka Kibera, wengine wanatoka wapi, ni maskini tu, ni watu walipewa 1,000 moja wakadanganywa, wakaambiwa mvuruge. So kuna wale wenye walionekana pale wamepigwa na wengine bado wanatafutwa wapigwe. Unaona, hatuwezi tukakubali nchi yetu kwenda venye inaenda. Alafu pia vile vile guys, mkiangalia hii mambo ya nani ya Rigathi Gachagua kufutwa ni kitu ambayo ilipangwa na baadhi ya viongozi wa Mount Kenya, kiongozi akiwa ni Kimani Ichung'wah na pia vile vile Cecily Mbarire. Cecily Mbarire, hao ndio waliweza kupanga Rigathi Gachagua afanye nini? Ang'atuliwe. Unaona? Ang'atuliwe kama nini, assistant president. Walikuwa wamepanga kwa sababu huyu jamaa anazuia waibe, kwa sababu afurahii venye wanafanya kazi na Raila Odinga. Unaona? So wanataka wamtoe pale waeke mtu mwenye atafurahia wafanye kazi na Raila Odinga. Unaona? So hiyo ndio zile shida ambazo ziko. But ile kitu imeshangaza watu guys, kuna huyu jamaa anaitwa TJ Kajwang. TJ Kajwang, huyu jamaa anaitwa Thomas Joseph Kajwang. Huyu ni ndugu ya Kajwang ule mwenye alikuwa anasemanga bado mapambano mapambano mapambano, but alikufanga. Sasa ODM Waliona huyo jamaa juu alikuwa ni mtu wao wa karibu sana, wakaona juu amekufa, washike ndugu yake mkono, wamsukumiliange tu kwa siasa, wanamsukuma tu, wanampush tu, wakimlazimisha kwa siasa. Lakini huyu jamaa hakuna hata kitu anajua kuhusu siasa, hakuna kitu yote anaelewa. Lakini kwa sababu ya ile sympathy ya Raila Odinga ndio imemweka kwa hiyo kiti. Lakini sasa huyu jamaa, ile kitu ameshangaza watu ni kuona wakati Morara anapigwa, yeye anaongea mpaka na Kijaluo, mpaka anasema huko, anapigia, sijui alikuwa anaambia nani, leta hao watu wako wapige huyu mtu. Imagine anapigwa akimwambia hii ndio Nairobi, unasikia wakati unapigwa. Alafu to make the matter worse, kuna mwanamke mwingine hapo anaitwa Beatrice Elachi. Beatrice Elachi, ladies and gentlemen, yeye ni mwanamke na ni mtu wa Azimio, lakini my friend, yeye ndiye alikuwa anapinga serikali na uongozi wa Ruto. Lakini juzi tu wakati Raila ameingia na wakashikwa mkono wakapewa tu kazi kidogo wafanye, ashageuka raia wenye aliwacha wakiumia huku chini. Yeye sasa hii kichwa yake ameshaingiza ndani, anapigwa na AC. Amesahau wale watu wenye wanapigwa na jua huku nje. Ametukanwa sana. Ukienda pale kwa Maverick Aoko. Maverick Aoko amewatukana sana. Ameita huyu mwanamke malaya, amemwambia yeye ni malaya tu, hata sijui alilala tena na mwanaume mwingine hapo mzungu, akampea mimba bwana yake alipogundua mtoto si mimba yake, akamwachanga na ni mjinga. Alimtukana sana kwa sababu ya ile kitendo alifanyia nani? Alifanyia huyu kijana wetu kwa jina Kebaso. Alafu pia huyu Kajwang' pia yeye inasemekana pia ametukanwa pia pale, ukiangalia pale ametusiwa sana. Pia yeye pia vile vile bibi yake alipachikwa mimba na mtu wa pikipiki kwa sababu ya ujinga yake. Ni mwanaume tu yani mwenye hayuko. Mliona vile ambavyo aliatakiwa na huyu kijana wetu. Kuna huyu kijana mwenye anakuanga kwa bunge la mwananchi pale hivyo Embakasi East. Huyu kijana kwa jina Dennis Wanjala. Dennis Wanjala, my friend, alitukana ma MP wa Kenya akasema hajawahi ona ma MP wajinga kama ma MP wa Kenya. Ma MP wa Kenya ni wajinga, badala wapeleke miswada zenye zitafanya Wakenya wasaidike, wao wanaleta miswada zenye zinawafaidi wao wenyewe. Wajinga kabisa. Imagine wakati alisema hivyo, my friend, TJ Kajwang' bwana alisikia tu, ai, kumbuka yeye alikuwa MC pale kwa ile, alisikia tu roho imefanya ai, ai, kwa sababu pia yeye ni MP. Akasema, we kijana ngoja, wait, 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 unaniita mjinga, unaniita mjinga. Akamwambia yes, nyinyi ni mjinga. Unaniita mjinga we kijana, apologize. Kijana akasema sawa, nime withdraw. Lakini akawaambia nyinyi ni watu wajinga sana, kwa sababu badala to represent, mna represent watu wenyewe hata wajui. Wakati sisi tunaumia tunataka muende mtu represent. Amuendangi kwa parliament. Lakini vitu za upuzi mkishapewa 200,000 300,000 ni hivyo, mnaenda mnaanza kutuuza na kusema ati mnataka kufukuza mtu kwa ofisi. Aje? Mwanaume tu mzima mwenye ako tu na makende zake mbili ameenda kufukuza mwanaume mwenzake kwa kazi. Wewe una kichwa mzuri kweli? This is bullshit. Hiyo ni ujinga sana. Na inasemekana ya kwamba hawa wabunge wote wakiwemo wa opposition na wale wa government wote wamehongwa. Inasemekana ya kwamba hao watu wamehongwa. Kimani Ichung'wah alikuwa anawaita watu wanapewa 300,000 300,000 ndio waseme Rigathi aende. Na wale wa opposition pia vile vile pesa zilikuwa zimepeanwa pia kwa ofisi ya Raila. Pesa ilikuwa inagawa pia na nani? Na nani anaitwa nani? Ilikuwa inagawa na Junet Mohamed. Alafu pia upande mwingine wenye wale watu wanasema no, pia Rigathi Gachagua ndiye alikuwa amewalipa. So pale kila mtu pale amelipwa. So hii ni upuzi, lakini chenye tunaomba waachane tuna Kebaso vizuri tafadhali. Sasa hii tuko na chama yetu ya Inject. Kenya ni home. Hii chama ndio tunataka tuweze kutafuta mtu mwenye atasimama. Kebaso amesema hataki kusimama, lakini hatakubali kuona maovu ya kitawala. So ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Sijui una yapi ya kusema TNC Kenya kuhusiana na hili swala.
Yeah, guys, ni uchungu sana. Na kitu moja naweza taka kusema, mtu kama Kasamuel tulikuwa tuna expect kama ile kitu vyenye ili happen pale, mbona yeye hakupigwa? Because pia yeye watu walikuwa wanaamini ako side ya Gen Z, mbona yeye hakupigwa? Na vyenye aliona Morara akipigwa alifanya nini? Hakuna kitu alifanya, hata hakuna mahali alionekana pale karibu. Kwa hivyo ni kitu yenye ilikuwa planned, yeye mwenyewe akasimama na side ya serikali na alikuwa mtu wa Gen Z, akasema Gachagua must go, na alikuwa ashalipwa. Alafu ile time ashatoka pale ndio anakuja kuambia watu ati ameapologize. Guys, acheni tuache kubebwa ujinga. Sisi Wakenya wenye tuko chini ndio tunabebwa ujinga.
And I hope Morara Kebaso hata take this route yenye Kasamuel ametake, because huu mtu asharipwa. So nyinyi wananchi mkieka akili zenu kwake, mjue huyu ni mtu mwenye atakuja tu kuwasaliti. Ha? Hiyo ilikuwa kuwaonyesha like huyu mtu mali anaenda atakuwa tu anawasaliti, alafu anakuja kwenu. Ni kama venye Raila huwa anacheza. Guys, I think saa hizi watu wamegundua ama wamejua venye Raila huwa ana act. Ha? Saa hizi anakuja ako side ya upinzani. Wakienda watu wakileta makelele street na nini na nini, anaambia watu tutokezeni tuende maandamano. Wiki moja wiki mbili, ndio huo anaitwa kando, ye mwenyewe anapewa chake. Wananchi wanabaki wakiumia, wanabaki wakilia, hata hawajuangi hiyo maandamano vyenye imeisha, lakini inaendanga inaisha hivyo. So guys, sisi wananchi ndio saa hizi tunafaa tufunguke macho and we really really support Kasamuel, not Kasamuel, Kebaso, tunamsupport and we will pray for him and for sure kama atakufa tunajua tu ni serikali itakuwa imemuua. Hiyo nayo ni kitu yenye tutakuwa tunajua. And guys, nilikuwa pale kwa page yake nimeona akisema watu waungane, maandamano iendelee until kieleweke. Guys, na pia mnajua Gachagua amemuomba msamaha president, amesema amsamehe na pia asamehe bibi yake. Kama amemkosea kwa ile njia yote alimkosea, anaomba msamaha. Guys, mimi na take hii, unajua hao watu huwa wanasafisha ama wanatafuta tu kitu ya kufunga watu macho. Kitu ya kwanza, kuna ile story yenye ilikuwa ya Adani, ile ya airport. Saa hizi watu hata wamesahau airport ilikuwa imeuzwa. Saa hizi hata maybe imeshapigwa bei. Saa hizi inaweza kuwa imeuzwa, lakini hiyo imefunikwa. Sasa nyinyi mkikuja kugundua iliuzwa, maybe miaka itakuwa imeenda miaka 2, miaka 3, mtafanya nini? Hakuna kitu mtafanya. So saa hizi ameapologize. So mtawaona wote pamoja. Pesa ya wananchi yenye tunashindanga hapa tukitoa taxes and whatever, ndio hiyo ilikuwa imepeleka wananchi pale Bomas, wakatoa pesa yetu wakaenda kuiwaste, na saa hizo huku hii side ingine tunafungwa macho. Tafadhali wa Kenya, si ndio tunabeba ujinga? It's the high time tufungue macho. Hao watu wote wako kwa serikali, hata kama inawezekana kila mtu to make sure wote wameenda nyumbani. Yeah, so that is it guys. Yeah.
Yeah, so guys, before tumalizie, acha niseme hivi. Masikini haezi fanya kazi akiwa njaa na reject pesa. Huwezi kuwa wewe ni maskini uko njaa kabisa umefinywa. Unajua Morara Kebaso ni mtu anategemea pesa ya politics.
Yeah, so Rudia, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Umesema maskini haiwezi fanya nini hapo? Kuna vile umekwama kidogo. Rudia hapo.
Oh, so guys, before tumalizie, acha nimalize kwa kusema hivi. Huwezi tarajia maskini afanye kazi akiwa njaa na ile kazi ikuwe vizuri. Okay? Maskini akiwa njaa ni mtu huwa anamanipulatiwa haraka sana akipata kitu ya kuweka kwa tumbo yake. So wenye tunajua Morara Kebaso, David Morara Kebaso ni mtu ategemei pesa yote ya kutoka kwa politics ama kwa mtu yeyote. Morara Kebaso ni mtu is a businessman. Huyu jamaa ni mtu ameishi kujituma, ako na kazi zake ambazo zinaendelea hata wakati ako pale anapigana kwa street. Morara ako na bibi ambaye is a businesswoman, anafanya biashara zake hata bwanake akiwa kwa street. On the other hand, Kasamuel ni mtu mwingine politics zimefanya hata aache kazi yake. Kasamuel ni mtu ako thirsty for fame, thirsty for money. That's why mnaona Kasamuel anasaliti watu ovyo ovyo. Hata wakati wa maandamano ya Gen Z, wakati aliweza kuabductiwa, walimuchukua wakaenda wakamulipa na akatoka kwa hiyo abduction as if nothing happened. Na hapo ndo usaliti ulianza, manake alilipwa na akakuja akaanza kuact ni kama ako pamoja na Gen Z.
Wakati kabisa kabisa amelipwa akuja amalize plans za hao maGen Z. Okay? Tukaona kulikuwa na maandamano ingine watu walipanga na hasira sana waende pale Hillside Endarasha Academy. Wakati Kasamuel alifika pale aligeuza plans zote. Anaanza kuambia watu ati oh, sisi hatuna ubaya, hamuna ubaya na mumeenda kujua watoto walifanya nini. Okay? Kasamuel ni mtu anategemea politics. So to any Gen Z mwenye unaamini Kasamuel, you are losing it and utapelekwa pabaya sana. This guy is only out there to search for money. Na huyu ndo mtu mwenye mnaona kama ameonekana na huyo Osoro kwa hoteli, yaani wakubwa wanamtumia yeye kumulipa kureach Gen Z. Tumeona Kasamuel na huyu Mercy Tarus wanakuanga marafiki hivi. Hao ni watu wako ni mayouths wako na njaa. Kwanza huwezi compare Kasamuel na Morara in terms of hata miaka. Kasamuel ni kamwana youth kakona njaa mingi sana kabisa. Okay? Na tunaonaga Mercy Tarus anaishingi kuattack Morara hata pale kwa mtandao wa X. And that's why Morara Kebaso anafaa kukua very careful akitembea na hawa watoto wawili. Wacha niwaite watoto because si watu, huwezi wakombea miaka yao na miaka ya Kebaso. Anafaa tu akae mbali na wao, ajaribu kutembea na watu wenye wako mature, atamprotect na pia Mungu amlinde. Hiyo kusalitiwa, alikuwa amesalitiwa jana guys. Plan ilikuwa pale Kasamuel akiongea juu anakuanga na mdomo tamu sana, watu wakirusha mikono wakishangilia Kasamuel akiongea. On the other hand, Kebaso amalizwe. Hiyo ndo ilikuwa plan ya jana. Ni Mungu tu aliingililia, plan zikapitana kidogo, ikakuwa kuna watu wengi na kuna kamera nyingi zinachukua mahali kuna Kebaso. Otherwise kama hakungekuwa na kamera zinachukua, the plan was to finish Kebaso. Wale magoons walikuwa pale guys, walikuwa watu ni kama magym trainer, walikuwa watu wameunga mwili sana, wenye walikuwa wanarusha zile maviti, wengine hata waliruka wanamkanyanga shingo, mtu anaruka juu ni kama Jackie Chan. Manake walikuwa wamepewa opportunity. Kasamuel akichukua attention ya watu pale akiongea, nyinyi mumalize huyu mwingine. So this guy needs to be careful. Na watu mko nje hapo wenye mna trust Kasamuel, kindly huyu jamaa si wa kuaminika, manake atauza Gen Z wote, atauza watu wengi sana hii Kenya. Yeah.
Mike.
Ivano, kuna kitu nataka kuongezea ama tumalizie?
Yeah, so guys, tukimalizia mimi ile kitu yenye naweza sema, I'll second my friend here TNC Kenya TV. Guys, sisi wa Kenya ni sisi tunakuanga wajinga. And guys, as I told you earlier, hawa watu wanajuana vizuri sana na ukifuatilia utapata ni karata inapigwa. Tuko na Adani case, tuko na ile Kware Massacre, tuko na Hillside Academy, tuko na Shakahola bado, tuko na hii SHA yenye imeshiftiwa from NHIF. Aya, kuna hii KRA, KR, maKR, hizi matax, sorry, hizi matax zenye tunakatwa. A lot, guys, is happening. Na amjiulizi ni kwa nini hii kitu ikikuja ikitokelezea kitu ingine inatokelezea inafunika hiyo hiyo inaisha hivyo, hii ingine guys, wacheni tu niwaulize just a simple question. Watu wenye walikuwa wamerushwa pale kwa Kware ni watu wangapi? Serikali ilisema nini kuhusu hao watu? Pastor Mackenzie anaozea jela saa hii. Watu wenye walifukuliwa huko ni 498. Hao watu nataka kuniambia Pastor Mackenzie ndio alikuwa amewazuilia wasitoke, at the same time ndio alikuwa anachimba hizo mashimo, at the same time ndio alikuwa anawazika, eh? Angalia pale Hillside Endarasha Academy, watoto wa wenyewe walichomeka, ati mlango ilikuwa imefungwa na nje na kila mtu tukaambiwa. Ni nini ili nini kulisolviwa huko? Aya, watoto walipotelea pale, watoto wengi sana, eh? Watoto wengi sana guys. Na hata ukiangalia pale Shakahola, media were not allowed to go to the site. They were not allowed to visit the crime scene.
Yaani hii Kenya guys, vitu zingine hata maybe hii ni kipindi ilikuwa inakuja hivi, ni kama vile unaonanga nini, vumbi inatoka from nowhere inakuja inavuruga hivi. Hamwezi jua kama hii ni kipindi tu wanafanya ndio watufunike macho wafanye vitu zingine. Mumesikia Kebaso Morara amesema vile watu wamenunua huko nini Dubai, vile watu wamenunua huko UK, vile watu wamenunua huko Germany. Watu wanashinda tu kila saa ni either kutravel, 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 ama mtu amekaa chini wakidanganya watu. Miaka 2 guys, kila Mkenya analia, hata Wakale wanalia. Vile mnaona ati hawa watu wamekosana, wanaweza kuwa wamekosania hizi mapesa zenye wameiba. My friend, acheni niwaambie, Gachagua hawezi enda mahali, na Gachagua akijaribu kwenda mahali ataenda kutoboa siri zote zile zenye wamefanya. Hii ni kipindi yenye inafanywa. Jamaa yuko Kenya, anajionea tu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, ndio wasahau na hii story ingine. Ndio sasa vile tu TNC Kenya amesema, mkipata hiyo airport iliuzwa mutafanya nini? Hakuna kitu mtafanya. Angalia vile siku ya maandamano watu wameuliwa. Sijui kama juzi mumeona City Mortuary wakikataa mili kutoka kwa gari za polisi. Mpaka polisi anasema tumeshinda kutembea na hizi mili, mnataka tupeleke wapi? City Mortuary walikataa. Unajua nyinyi hamjuangi vitu. Angalia pale Kitengela, watu walikuwa wamezikwa hapo, mili zilikuwa zimezikwa hapo, mili. Kwani nyinyi hamuonangi hizi vitu na mjiulize, hata hamuogopi who is next? Angalia vile watu walikuwa abducted pale, kama sio nani Babu Owino na akina nani. Angalia Bob Njagi vile wameteseka my friend. Hao watu si wangepotea tu hivyo na tusahau na story yao. Tangu hawa majamaa waingie ni vifo. Angalia kwa barabara vifo hivi. Angalia moto zimejaa kila mahali. Sijui kama mliona kule Muradi watu walichomeka wengi guys. Watu wakapoteza manyumba zao. Look at what happened to Mavoko. Manyumba za watu zilibomolewa, watu wakarudi zero. Kenya tunaelekea wapi? Saa hii jamaa nasikia sijui pesa hazitatolewa tena huko Delaru, ni Delaru ama ni whatever, I don't know. Ati ataenda pesa zitaprintiwa tena Germany. Hawa wetu wa Kenya watatu kazi itatoka wapi kama mnaenda kuprintia pesa Germany? Saa hii nasikia tu ati 25,000 Kenyans. Now Saudi Arabia they want 25,000 to go and work there. Kwani sisi wa Kenya hatuwezi? Kwani Kenya hakuna job opportunities? Wakenya ambao wanakufia Lebanon, hakuna mtu anaweza jitokeza atuambie vile hao Wakenya wetu watafika hapa Kenya. Wakenya Saudi Arabia wanauliwa usiku na mchana, maiti zinajaa pale airport, wamama wanalilia huko. Mnaona tu Mkenya ndio huyu ameuliwa, ni ile tu ameuliwa. Look at what happened to Millicent Moraa. Hii ya Gen Z ya nani Gilbert. Mwarabu alikuwa anataka Millicent Moraa cha lazima, na ni Mwarabu mwanamke, mpaka akamnyoa Kariba between. Next, Millicent aliambiwa amulambe. Millicent anapigia Gilbert simu, anamwambia aenda kwa ofisi. Kwenda kwa ofisi, madam akamfuata huko, akapewa pesa mingi, akarudishwa tena huko. Madam vile aliona siri yangu imeanza kutobolewa, alifanya nini? Si alimuua. Dakika moja tu akamuua, na hakuna mahali mtampeleka. Hata Wakenya muende wangapi huko. Look at what is happening to Stephen sijui nani. Anauliwa Saudi Arabia. Kwa nini? Kwa sababu alipigana na Muyemen akaua Muyemen. Why is it that hiyo Sharia law isifuatwe hata mpaka kwa Waarabu wenye wanaua Wakenya wetu? Huyu jamaa alikuwa huko, Ametoka Germany, ameenda wapi? Germany alikuwa ameenda kusign bilateral agreement. Wa Germany wakaenda wakatu expose, wakasema hakuna kitu kama hiyo, hakuna mtu alisign kitu kama hiyo. Government ya huko ikasema hata sisi tuko na watu wengi wenye wako jobless. Hii ni aibu gani wa Kenya? Hata I support Mike Sonko 100%. Mike Sonko has been there fighting for Kenyans working in Gulf countries. Sasa wakati ambao mimi hata sijui, lakini saa hii mahali Kenya imefika, mutapata hata nyinyi mumeuzwa juu hamuelewi. Guys, sisi hatuelewi ile kitu yenye hawa watu wanatufanyia. Watu wameinvest huko majuu na pesa zetu, na sisi tuko hapa wanatuchezea hivi. Unaona zigzag, wanaenda zigzag zigzag. Juzi mumeona jamaa mubabu akilia Citizen akisema vile ameitishwa pesa ni wa dialysis, yeye akisema atakufa guys. Juu hii kitu yenye inaitwa sijui SHA ama ni whatever, ameambiwa ifanye, apeane cash. We have to be very careful manzi. Hii Kenya sijui inaelekea wapi. Watu wameuliwa sijui kama kuku hizo miaka 2 zenye tumemaliza, hakuna nini yenye inachukuliwa. What is not happening? Anyway, mimi sina mengi guys, lakini tuombee nchi yetu ya Kenya, tuombee viongozi wetu.
Yeah. Thank you so much guys for tuning in to our show today. Na kama uko na maoni yako pia uko free ku comment hapo kwa comment section na tutakuwa tunajibu. Alafu pia vile vile usisahau kusubscribe to Susan Chairlady, usisahau kusubscribe to the Ivano TV, usisahau kusubscribe to the TNC Kenya, na pia vile vile usisahau kusubscribe kwa Jackson 254 TV. Mjue tunawapenda sana na tutazidi kuonana. Mungu awabariki sana. Bye bye.